Yuko sawa sawa.
Dakika za jioni, lakini leo zilikuwa za mapema leo.
E bana, almanusura Mashujaa nipe goli la jioni.
Bana.
Basi tu bana, mwamba ukakataa, nyingine Diarra kasevu, ndo hivyo. Lakini ilikuwa moja kati ya mechi nzuri sana kuitazama. Wamegawana vipindi kwa kweli. Yanga ametawala sana kipindi cha kwanza mpaka nikahisi labda magoli yatakuwa mengi. Lakini kipindi cha pili nikategemea Yanga watakuja na moto mkubwa, lakini wakapoa, pengine sababu labda alikuwa na goli moja.
Katulia.
Umakini tu kidogo kwa Mashujaa, umakini tu kidogo.
Umekosesha
Angalau alama moja walikuwa wanayo.
wanapata. Tuambie namna ambavyo ilikuwa mechi fulani hivi ya pressure pale kwenye chumba cha matangazo.
Kwangu mimi haikuwa na pressure yoyote. Haikuwa na pressure yoyote, lakini nilikuwa naona kama najisikilizia rekodi yangu itaendelea. Unajua bwana, nimekuwa na rekodi na Mashujaa. 2018 wanatoa Simba na mwaka huu 2024 wanatoa Simba. Mimi nilikuwa natangaza, yani nilitangaza kwa Dar es Salaam nikawatangaza hapa.
Wewe huyo watakukataa. Kuna timu itakukataa.
Kwa nikasema hauna bahati nao dhidi ya Magiant. Lakini imeonekana bwana wewe bahati yako ni kule kule kwenye shirikisho na ni dhidi ya Simba.
Zidi ya Simba peke yake.
Lakini huku ngoma imekataa. Kwa hiyo lakini ilikuwa moja ya mechi nzuri sana. Waliingia kwa nidhamu kubwa sana Mashujaa. Kwanza walitaka kuheshimu Yanga, wenyewe wajilinde, waachie Yanga wakamiliki mpira.
Sawa.
Lakini baadaye walipokuja kufunguka wakaona mbona inawezekana kupishana. Kwa by time wanakuja kufunguka kipindi cha pili, muda umekwenda, umakini umepungua kidogo kumalizia. Lakini kama wangeanza kama walivyocheza kipindi cha pili, basi huenda mechi ingekuwa tofauti. Huenda tungeshuhudia magoli mengi zaidi. Kwa sababu kama wao wangepata goli, Yanga wangelazimisha kupata goli lingine. Na wao kwa sababu wameona wamepata goli, wangeona kuna uwezekano wa kupata goli lingine. Kwa hiyo mechi ingekuwa tamu zaidi kuliko tu ambavyo tumeiona sana sasa, kama tulivyoiona. Lakini kama wangecheza Mashujaa kipindi cha kwanza kama walivyocheza cha pili, mambo angekuwa tofauti.
Tulikuwa tunazungumza mengine. Kwa Guede tutengeneze sentence gani? Maanake alivyoanza sivyo ambavyo wengi wanamzungumza sasa hivi. Wewe haamini kama bado yuko kule kule alikotoka, anabahatisha au vipi?
Huwezi kubahatisha, kubahatisha unabahatisha mara moja, mara ya pili, mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Alafu magoli yake yote yana point.
Sawa.
Yaani 1-0 na Coast Ndio hiyo hiyo imekufa hiyo hiyo. 1-0 na Mashujaa ndio imelala hiyo.
Isha hiyo. Sawa.
Umeelewa? Kwa amekuwa na yale magoli ambayo yanaamua matokeo kwa maana ya kuamua mchezo. Lakini pia amekuwa na bahati, inabidi labda ongee na uongozi wake, uongozi wake uongee na uongozi wangu ili nikie naendelea kutangaza basi niwe natangaza mechi ambazo yeye anacheza.
Yaani kwenye uhakika kwamba huyu atakuwepo kwenye first 11 basi.
Kwa sababu kwenye magoli yake matano kama sijatangaza manne basi nimetangaza matatu.
Ya Guede hayo. Bwana hongera sana.
Kwa hiyo inabidi akati anajitafuta au ananitafuta na mie.
Mjadili pamoja. Inawezekana njia zenu ni salama.
Hawahofii kile kilichomkuta Mpenja?
Kwenye nini tena?
Kukataliwa, yani kukataliwa kama ambavyo mashabiki wa Simba wa Yanga walisema bana tumtaki Mpenja. Hauhofii hicho kitu kutokea?
Sasa unakataliwaje? Kama unatangaza mtu anafunga. Unajua ukitangaza mtu afunge watu ndio wanakukataa. Sasa umetangaza anafunga watu wanakukataje? Watu
Au mmepita njia moja, yani alikopita Guede na ulikopita wewe, nyota zenu zimeendana.
hata mimi zamu niliingia dirisha dogo. Niliingia katikati ya msimu.
Uliingia katikati ya msimu, basi misimu yenu
Mimi ajira yangu ilikuwa mwezi wa 3, ligi inaendelea.
2014 au
Hapana, na 17.
2017 mlikuwa
Yes, ajira rasmi. Lakini kabla hapo day worker ilikuwa nimeingia katikati ya msimu dirisha dogo 2015 Novemba.
basi vinaendana na wewe
Kwa hiyo kwa sababu kaingia dirisha dogo, kwa hiyo labda tunapita njia moja.
mnaendana. Harakati za ubingwa bila shaka wananchi wanazidi kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wamepania kwenye hiki ambacho wamekianza tangu mwezi Agasti mwaka jana.
Kwa kweli ni ngumu sana kuweza kusema wanajitahidi. Unasemaje wanajitahidi watu ambao wamechukua msimu kombe mwaka juzi, wamechukua mwaka jana.
Mwaka jana.
Hapa ameshamwacha mtu zaidi ya alama 10. Huwezi kusema wanajitahidi, unaweza kusema wako pale walipokuwa.
Sawa.
Yaani wanafanya vile ambavyo wanafanya siku zote.
Sawa.
As usual wanasema wazungu, yani kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndivyo ambapo Yanga wanaonekana kwa msimu huu kwa kweli, na sioni unajua kuna msemo mmoja alisema Mourinho, anasema timu inotaka ubingwa huwa inashinda hata katika mechi ambayo amecheza vibaya.
Za vibaya sawa sawa. Sifa za ubingwa hizo.
Huo ni sifa ya bingwa. Yaani bingwa unaona mechi ngumu ila kashinda moja.
Sawa.
Kwa mbinde ndo alama tatu hizo. Yaani ushinde kiwepesi au kigumu, sifa ya bingwa inakuwa hivyo.
Sifa ya bingwa ndio inakuwa hivyo. Sawa sawa.
Na unaona anazichukua tu tatu tatu, goli moja na kosti tatu. Hapa nda moja kaziokota. Yaani anazidi kuzikusanya kama aliyoazima.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo hiyo nayo ndo sifa ya bingwa, na mpaka sasa hivi ukiulizwa unaona kabisa kweli Yanga msimu huu wana kwa bingwa.
Bwana, ukuta wa Yanga clean sheet nyingine. Hawafunguki, hawafungiki.
Imekuwa ni mwendelezo mzuri wa Diarra. 10 na ngapi? 11, 12.
12 leo.
12. 12, 11 ilikuwa na Coast.
Na Coast walikuwa wanashindana na Matambo.
Mbona kaka clean sheet zake zinakuja kuja kwangu na yeye.
Vinaendana?
Kama zinakuja kuja huku kidogo nitamhesabia.
Una clean sheet ngapi?
Utamhesabia.
Kuweza kwako ngapi?
Za kwangu zipi mzee? Sije kawa unanitukana.
Umesema zile zinakaribiana za kwako.
Za kwangu unasema za kwangu, unasema yani
Kiswahili ndio kimetofautiana. Yenyewe inamaanisha hizo unazosema zinakuja kwangu, maana yake zinamaanisha ulizotangaza na za Diarra
okay. Yani kama vile nilivyosema kwa Guede kwamba anafunga magoli mengi ambayo mimi ni mtangazaji. Inaonekana na Diarra pia naye clean sheet anazipata mingi kwa na ndio nilimaanisha hivyo kwa
unatangaza. Kihesabia inawezekana zika mko sawa sawa, wastani ukawa mkubwa zaidi.
inabidi nitahesabu niweke sawa.
Ili uweke rekodi sawa, ili mwishoni mwa msimu wala na tuzo yako iwepo pale.
Lakini ukuta wa Yanga si tu imara ila mkubwa. Lomalisa hayupo kabisa huku, Kibwana yuko nje, Mwamnyeto kaanzia benchi na bado watu hawafungwi.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni wameendelea kuwa imara kwamba hata okay, amecheza Kibabage, amecheza fresh. Mechi ya chezi yao anacheza Kibwana wala huoni tatizo lolote.
Sawa.
So unapanga kikosi chako ni cha kwako wachezaji na umewasajili, lakini ukifunga unasema wachezaji wetu wana injury sana. Sasa wale waliocheza wakina nani?
Kina nani nao wengine wapi?
Au mmewazima?
Shukrani sana mzee wa jioni.
Kwa hiyo sawa sawa.